Dar es Salaam ni mkoa mzuri sana, mkubwa kweli, lakini ndio mkoa wa kwanza wenye ofisi ya hovyo ya mkuu wa mkoa. Nashangaa kweli. Ni kweli mnasema mkoa sijui nini, sawa, lakini ndio mkoa wenye ofisi, yani mkuu wa mkoa yuko kwenye kichochoro. Hata siku akitaka kuja kunikamata pale usalama, sijui ma OCD, sijui nyinyi wenzangu usalama pale huwa mnauonaje? Hata gari moja likikamata moto pale hayatoki yale. Inaitwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ndio mahali, ndio mkoa ambao wakati fulani una masoko watu wanapanga chini kwenye matope kabisa. Nenda pale mpaka Ubungo nini pale. Pale maziwa pale. Si ndio? Ukienda pale hupati hata hamu ya kununua kitu. Lakini unajiuliza halmashauri zetu zinakusanya shilingi ngapi? Haya, na madiwani tunataka tuende tukajifunze nini kinachoungana na masoko. Hivi juzi juzi mmefanikiwa vizuri sana kuwapanga machinga. Lakini madiwani na nyinyi watendaji mnakwenda kujifunza nini wapi kinachohusiana na machinga na masoko yao. Je, huko waliko wapo? Na kama wapo, wako wapi? Je, ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais? Kwa sababu lazima pia tutengeneze mnyororo wa hawa jamaa kutowapoteza hawa machinga hawa. Lazima tuwaone machinga hawa. Lakini tuwaone wapi? Tuwaone katika namna ambayo ni mji wetu unabaki kuwa msafi, au sio jamani? Lakini kama kweli wanahangaika, mimi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tukikaa na nyinyi madiwani, kwani hakuna maeneo ya wazi ambayo yako katikati ya watu tukawa tunafanya angalau basi hata minada, angalau basi hata mara moja kwa kila wiki, wanakaa pale wanafanya kazi zao? Je, nao utakuwa ni uchafu? Mara moja tu katika baadhi ya maeneo ambayo tunadhani wateja watakuwa wengi, ili hawa watu mwisho wa siku ma OCD hawa wasianze kufukuzana vibaka. Kwa ni lazima sana kuwa monitor. Tusione fahari tu kwamba wamekusha kwenda, lazima kuwa monitor, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kuona sasa wanaendeleaje. Ametoa fedha za kujenga ofisi zao nchi nzima, lakini sasa je, wanaendeleaje? Kwa hili na lenyewe maana yake ni lazima tuliangalie vizuri sana sisi kama watumishi wa umma, kwa sababu hapa ni brain za kusolve issues za watu. Sisi mnanielewa mpaka hapo? Wanasema Waswahili wanasema whoever called a leader all the time talk and speak about solutions. Lakini followers, they all the time, I mean all the time they speak and talk problems. Hata sisi kama ni viongozi, let's talk and speak solutions. Kwamba tunafanyaje katika kutatua. Kwa sababu nyinyi jamaa, kesho mtakuja kuja kuwa machinga nyinyi. Lazima kuwe na mazingira mazuri. Kwa mfano kama hapa waheshimiwa madiwani, mwaka 2025 wengine hamtakuwepo. Sio mtakuwa mmekufa, watakuwa hawajawachagua tu. Kwani jamaa, huo nao ni uongo? Mimi kwa mfano mkuu wa mkoa nikiingia pale ofisini, huwa naona pale mimi jina langu ni la 10 na ngapi sijui. Alafu kuna namba tena wamebandika 19, 20, ziko wazi. Zile zilizo wazi zinamaanisha nini? Watakuja wengine. Sasa nachopaswa kuogopa leo ni nini? Ni kuvunja sheria. Ndicho nachopaswa kuogopa. Sio mimi kutotoka. Ni kama kuogopa kifo. Mtu anasema nitakuua mimi. Ala, sasa brother, na unaogopa kifo? Anayeogopa kifo ni asiyejitambua tu. Kwa sababu kifo, ile dhana kwamba sasa Bwana Yusufu sasa umekufa, hautakuwa conscious.
Yaani sasa tumpe taarifa kwamba amekufa. Hamna, yaani utakuwa umekufa. Sasa unaogopeje kitu ambacho utakuwa ni conscious? Eti ja, unaogopaje kitu ambacho utakuwa unconscious? Kinachotisha ni kile kitu ambacho uko conscious. Wewe utaona tutakuzika watu watatu tu. Ala. Hata mwache hapo hapo sawa tu. Wakati fulani unaogopa vitu ambavyo is obvious, is given. Kipo tu. Tunahangaikaga tu kuuliza, kwani alikuwa anaumwa? Kwani ulishawahi kusikia kifo ni kuumwa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tusiogope katika haya, kutekeleza majukumu, tekeleza. Na kuna vitu ambavyo unaweza ukabashiri na kuna vitu ambavyo